Imani ina mambo yake na vile vile ina sampuli nyingi. Imani ina mambo yake na ina sampuli nyingi. Wa kullu a'mali alkhairi, amali zote za kheri, wa kullu ta'ati, na toa zote, wal qurbati, na mambo ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulluha min al-iman, hayo yote ni miongoni mwa imani. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani qaulun bil lisan, imani ni kuzungumza kwa ulimi, wa i'tiqadun bil qalbi, kuamini katika moyo, wa amalun bil jawarihi, na kufanya kwa viungo. Hii ndio imani. Amali zote ni sawasawa, iwe ni amali za moyo, kalkhawfi, kama khaufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal khashyati warraghbati warahba, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi zote ni amali za moyo. Au min amali jawarihi, au yatokamana na amali ya viungo, kaswalati, kama kuswali, hiyo ni amali ya viungo. Wasiyami, na kufunga, hizo ni amali za viungo. Walhaji, vile vile hija ni amali ya viungo. Wasadaqa, na kutoa sadaka vile vile ni amali ya viungo. Wa ghairi dhalika, na mengineyo. Kulluha, yote hayo, min haqiqati al-imani dakhilatun fihi, yote hayo yameingia ndani ya uhakika wa imani. Wa fi hadha alhadithi bayanu shay'in minha, na katika hadithi hii kuna kubainisha vitu miongoni mwavyo ni maneno yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye kwamba yamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuiamini siku ya mwisho. Al-aslu huwa al-imanu billah azza wa jalla, asili ya mambo ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile wal yawmil akhir, na kuiamini siku ya mwisho, alladhi, ambayo kwamba huwa al-ba'th wan nushur yawm al-qiyama, ni siku ya kufufuliwa. Lianna man amana bil ba'th, kwa sababu yoyote atakayeamini kufufuliwa, fa innahu yasta'iddu lah, hakika atajiandaa. Ikiwa una imani kwamba kuna kufufuliwa, lazima ujiandae. Ukifufuliwa utakuwa umejiandaa na nini? Ikiwa una imani kwamba kuna kufufuliwa, lazima ujiandae kwamba ukiwa utafufuliwa umejiandaa na nini. Wa mujarradu al-imani bil ba'thi duna al-istidadi, na kuwa na imani pasi na kujiandaa, la yufidu shay'a, hakuleti faida yote. Kuwa na imani, useme una imani lakini hujajiandaa, waiamini siku ya mwisho lakini hujajiandaa nayo, hauna faida yoyote. Bal la budda, bali hapana budi, an yastaidda al-abdu lilba'thi, ajiandae mwanadamu kwa ajili ya kufufuliwa. Na hii ni dalili ya uwerevu kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwerevu ni yule ambaye kwamba ataihesabu nafsi yake, atahesabu matendo ya nafsi yake, kisha baada ya hapo afanye yale ambayo kwamba yatakuwa na manufaa na yeye baada ya kufa. Hadha, kipande hichi, wajhu dhikru al-imani bil yawm al-akhir ma'a al-imani billah. Tumetaja Kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuiamini siku ya mwisho. Wa illa fa arkanu al-imani sita, zile nguzo za imani ni sita: tumina billahi malaikatihi wa kutubi ila akhiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema falyaqul khairan au liyasmut, na aseme mambo mazuri. Mwenye imani ya Uislamu, mwenye imani ya dini aseme, ikiwa atasema aseme maneno mazuri, ikiwa hana, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema au liyasmut, au nyamazi. Ikiwa huna cha kusema nyamaza. Fa inna min al-imani billahi wal yawmil akhir, hakika miongoni mwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuiamini siku ya mwisho, walistidadi lahu, na kujiandaa kwa ajili ya siku ya mwisho, an yaqula al-abdu khairan au yasmuta, ni mwanadamu aseme maneno mazuri, maneno ya faida, maneno ya kumnufaisha yeye hapo ulimwenguni na kesho akhera. Ama kama hana maneno ya kuzungumza basi anyamaze. Faqad khalaqa Allah subhanahu wa ta'ala hadha al-lisana fi hadha al-insan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba ulimwengu huu ulimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba ulimi kwa mwanadamu, wa allamahu nutqa, na akaufundisha kutamka, walbayana ni'matan minhu, na kubainisha ni neema miongoni mwa hiyo neema ya ulimi. Walam yaj'al lahu min aljawami, hakumjalia mwanadamu ni miongoni mwa jamadati allati la tantiq, jamadati vile vitu ambavyo kwamba havizungumzi, au min albahaim, au Mwenyezi Mungu hakumjalia ni miongoni mwa wanyama. Bal manna Allahu ta'ala alayhi bihadha an-nutqi, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu, amemfanyia wema mwanadamu kwa kuzungumza, wa hadha al-lisan, kuzungumza na ulimi huu. Maashara almuslimin, ulimi ni silaha dhu haddaini, ulimi ni silaha ambayo kwamba ina nta mbili. In istamaltahu fil khairi jana laka khaira, ulimi ukiutumia katika mambo ya kheri utakutumia kheri. Ulimi ukautumia kwa mambo ya kheri utakuletea kheri. Wa athbara laka khaira, na utakumezesha matunda ya kheri. Wa in istamaltahu fi sharri, na lau ulimi ututumia katika shari, jana alayka sharra wa ithma, utakuletea shari na madhambi, kama anavyosema wenye kusema albalau muwakkalun bilmantiq, balaa zozote huletwa na mazungumzo, balaa zozote huletwa na mazungumzo. Wadhalika bihasabi ma tantiqu bihi, yote haya yanaletwa na yale unayozungumza. Waliahamiyati lkalami wakala Allahu subhanahu wa ta'ala malakaini, kwa umuhimu wa mazungumzo, umuhimu ya maneno, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka malaika wawili kukunotisi wewe mazungumzo, utazungumza nini. Mwenyezi Mungu amekuletea malaika wawili kukuangalia wewe utazungumza nini. An yamini linsani wa shimali, kuliani kwa malaika, kuliani kwako na malaika mmoja, Wa shimalihi, na kushotoni kwako kuna malaika moja, mulazimaini laka, wanakuwa wewe na wewe wakati wowote, na si lengine, lengo ni kuangalia utazungumza nini. Yaktubani ma yaqulu, wanaandika unayosema. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hazungumzi mtu lolote isipokuwa amewekewa malaika raqibun atid. Yaktubani ma yatalaffadhu bihi, yani wanaangalia utazungumza nini. Malaika wamewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakapoangalia utazungumza nini, utasengenya, utazungumza mbea, ama utasema nini. Sawau kana ta'atan au ma'siyatan au hatta mubah. Sawa, ukizungumza maneno mazuri yataandikwa mazuri, ukizungumza maneno ya maasi yataandikwa umezungumza maneno ya maasi. Ukizungumza maneno ya mubaha kadhalika itaandikwa kwamba umezungumza maneno ya mubaha. Fal aya hii amma imekuja kwa njia ya am, tashmulu jamia ma yalfidhu bihi al-abd, yaenea yote ambayo kwamba yanazungumza na mwanadamu, malaika hawa wanaandika maneno haya unayozungumza yote yanaandikwa na yanadhibitiwa, na ikiwa ni maneno ya kheri yataleta matunda ya kheri, na ikiwa ni maneno mabaya yataleta matunda mabaya, vile vile na adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kiungo ambacho kwamba ni hatari zaidi kwa mwanadamu ni ulimi. Katika kiungo hatari, kiungo kibaya ambacho kwamba mwanadamu anacho ni ulimi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, je, kuna jambo ambalo kwamba litawatia watu katika moto kiusouso kama ulimi? Je, kuna jambo ambalo kwamba litatia watu motoni kiusouso kama ulimi? Je, kuna jambo ambalo kwamba litatia watu motoni zaidi kama kile ambacho kwamba kimezungumza na ulimi? Tunazungumza maneno hayo. Falyakul khairan, na azungumze kheri. Waqulu linnasi husna, zungumzeni na watu maneno mazuri. Kiwa mtu atakuwa wakati wote ni msengenyaji, wewe mwepuke, kwa sababu almustami'u sharikul qa'il. Kiwa mwenzako unasengenya na yuko pale pale, ni mshirika wako, nyote mtakuwa mmeingia katika grupu hilo hilo, kwani almustami'u sharikul qa'il. Waqulu qawlan sadida, semeni maneno mazuri. Mwenyezi Mungu asema semeni maneno mazuri. Maneno mazuri ni yapi? Asema mwenye kitabu, mfano kuleta tasbihi subhanallah, kuleta tahlil la ilaha illa Allah, kupiga takbir Allahu akbar, wa tilawati alquran, kusoma Qurani, wa dhikri, na kuleta dhikri, wal amri bil ma'rufi, na kuamrishana mambo mema, wanahi anil munkar, kukatazana mambo ya munkar, wa taalimi alilmi nafi, Na kujifundisha ilmu yenye manufaa, walislahi baina nnas, kuleta sulhu kati ya watu. Kullu kalamin fi ridha Allah, maneno haya yote Mungu yuradhi nayo, maneno haya Mungu yuradhi nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio abainisha kuwa radhi na maneno haya, asema la khaira fi kathiri min najwahum, hakuna khairi yoyote kutokamana na minong'ono yao, yani kule kunong'onezana, hakuna khairi yoyote ya kunong'onezana, yani hakuna mnong'ono wa kheri, illa man, isipokuwa yule ambaye kwamba amara bisadaqa, amenong'ona ila kile amemwamrisha mtu atoe sadaka, au maarufin, amemnong'oneza mtu aseme afanye maneno mazuri, au islahin baina nnas, au kuwasuluhisha watu. Waman yafalu dhalika, na mwenye kulifanya hilo la kunong'ona kwa ajili ya kutoa sadaka, kunong'ona kuamrishana mema, kunong'ona kuwasuluhisha watu. Waman yafal dhalika ibtighaa mardati llahi, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, fasawfa nutihi ajran adhima, tutampa yeye malipo makubwa. Maashira almuslimin, walkalamu la yukallifu kathiran, na maneno hayana taklifu, maneno hayana taklifu. Maneno yani hupati tabu wakati wa kuzungumza. Mwambia mtu toa sadaka, upata tabu gani? Ukileta sema subhanallah, upata tabu gani? Asema walkalamu la yukallifu kathira, maneno hayana taklifu kubwa. Fa huwa laysa mithla sala, si kama swala. Swala ina taklifu, iname ina taklifu, lakini kuzungumza tu, umeketi kuzungumza tu. Wala siyami, wala si kama kufunga, wala jihadi, wala si kama jihadi. Fatastatiu, waweza an taqula khairan wa anta jalisu, kusema jambo la kheri hali ya kuwa umeketi au umelala au umepanda au waenda. Falbadanu, mwili, yataabu min at-taa, unachoka kulingamana na kufanya taa. Lakini lisanu la yataabu min al-kalam, ulimi haupati tabu kuzungumza. Maashira almuslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ikiwa hawezi kuzungumza maneno mazuri, maneno ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, maneno ya toa, au liyasmut, au anyamazi. Idha lam yakun khairan fa innahu yasmut min ajli an yaslama, aseme kheri ama anyamaze kwa ajili asalimike. Fa idha sakata salima, unaponyamaza wewe ushasalimika. Wa idha nataka, mtu anapozungumza, fa in kana khairan ghanima, kiwa amezungumza mambo ya kheri atapata faida. Wa in kana sharra halaka, na ikiwa amezungumza maneno mabaya atajiangamiza. Na mambo mengi ambayo kwamba yampitia mwanadamu, hasa hasa yanayompitia mwanadamu ma'al ghaflati wa dha'fi al-iman, wakati anapokuwa ameghafilika na imani yake ni dhaifu, mwanadamu mara nyingi anazungumza, anatolewa, anakuwa na maneno mabaya. Na mara nyingine unaweza kuzungumza maneno yakakuangamiza, maneno tu bila kufikiria. Walihadha qala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa hili alisema na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Inna Allaha kariha lakum thalatha, Mwenyezi Mungu amechukia kwenu nyinyi mambo matatu. Amechukia mambo matatu. Kila waqala, kwa wewe hauna kazi, vijumba hodi kila mahali, amesema kumesemwa, kumesemwa, amesema. Mwenyezi Mungu achukia qila waqala, kumesemwa na amesema. Wa idaat almal, Mwenyezi Mungu pia achukia kutumia mali vibaya. Mungu amekupa mali, fanyie kasri, ipangie budget nzuri bila israfu. Mwenyezi Mungu amchukia mtu mwenye kutumia mali vibaya. Wa kathrata sual, na vile vile kuwa mwingi wa kuuliza uliza. Fa inna Allah, kama Mwenyezi Mungu, kariha limuslim, amechukia kwa Muislamu, an yashtaghila biqila kadha wa qala fulanu kadha wa yusi aqwala an-nas, fulani amezungumza hivi, kumefanywa hivi, wahifadhi maneno ya watu na wajishughulisha na mambo ya watu, kwa sababu huwezi kupata maneno mengi mpaka ujishughulishe. Huwezi kupata maneno mengi mpaka ujishughulishe. Kuna watu wajishughulisha na maneno ya watu, mambo yao dorora, mpaka mambo ya maendeleo yake ya dorora, lakini yeye ameng'ang'ana kuangalia mtu fulani yafanya vipi, kwa nini akuwa hivi, kwa nini amepata hivi, kwani kwa nini awe yule basi. Qila waqala alkalamu sharru mithla alghiba, maneno mabaya mfano kusengenya, wanamima, kuchongeleza. Na hii ndio mambo yetu ya kusengenya. Kitu umemwona mtu anacho kitu, badala ufanye bidii upate, wewe msengenya. Ama umuulize huyo mpata wapi, wewe badala ya kumuuliza wewe kwa vigaro vigaro. Watu sengenyana mpaka msikitini, mpaka msikitini, mtu ukamwona mtu ameketi na mtu kigaro yasengenya. Wanamima, kuchongelezana, wewe amkoseshane na huyu, akoseshane na huyu. Washatmi, na kutukana. Kwanza hayo matusi kwa kama nyimbo, mtu namsikia atukana bure bure, mtu atukana bure, yani hata hakuna sababu ya kutukana. Wa shahadati zuri, na kuzungumza maneno urongo. Wa adhamu dhalika ashirku billah, makubwa zaidi ya yote ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi. Ka an yad'u ghaira Allah, kama amuombe asokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au yastaghitha bighairi Allah, au atake kuokolewa na kwa asiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ghairi dhalika min alkalami almuharram, au mengine yasokuwa hayo miongoni mwa mambo ya haramu. Kullu dhalika, yote hayo, yuhsihi Allahu, Mwenyezi Mungu yuadhibiti, ala alabdi, kwa mja, wa yuktabu fi diwanihi, na andikiwa katika kitabu chake, wa yuhasabu anhu yauma alqiyama, na atahesabiwa siku ya Kiyama. Fa ala almuslimi, ni juu ya Muislamu, an yakuffa lisanahu, auzuie ulimi wake, amma la faidata fihi, kwa mambo ambayo kwamba hayana faida, wala hajata ilaihi, wala hayana haja kuyazungumza ama kuingilia, liyastariha wa yuriha, ili apate kustarehe yeye na awastareheshe na watu. Kwa haya Mwenyezi Mungu atuwape kheri, ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waqimis salah.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.